Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu wa machifu wote Tanzania, Chief Hangaya akikabidhiwa tuzo hivi sasa. Makofi na vigelegele kwa wingi kabisa. DJ Sweet Lady pia ukisindi.
Tumejaliwa sana, tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia.
Makofi na vigelegele kwa wingi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akikabidhiwa tuzo hii ambayo ina maana kubwa sana, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka historia kubwa katika siku hii muhimu, siku ya demokrasia, na hivi sasa ndio anakwenda kukabidhiwa tuzo hiyo.
Heri tujiulize bila kudhani, mambo gani muhimu tumezingatia.
Tafadhali naomba tushangilie, ikiwa ni ishara kwamba tuko pamoja naye katika uongozi wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hapana shaka una historia kubwa.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania,
Makofi tafadhali na vigelegele kina mama.
tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Naomba tafadhali sote tusimame na tushangilie tuzo hiyo ambayo amekabidhiwa Mheshimiwa Rais. Naomba ukumbi wote tafadhali tusimame na tupige makofi kwa wingi. Tafadhali naomba wote tusimame, ishara ya kutambua mchango wake muhimu kwa taifa la Tanzania. Makofi tena kwa wingi kabisa.
Mambo gani muhimu tumezingatia.
Wanawake jeshi kubwa kweli. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na heshima hii, nilikuwa siitegemei. Asante sana Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, ukweli na inatoka ukweli kwa moyo wangu kabisa, kwa kazi ambayo tumeona kwa miezi 6, wewe ni kama ulitengenezwa kuchukua nchi hii iende juu zaidi, na ni mwanamke. Kwa kina mama msiwe na mashaka. Kwanza sisi wote tumezaliwa na wanawake, na mlezi wa kwanza wa kila mtu pamoja na nyinyi wanawake ni mwanamke. Acheni wasiwasi, uwezo mnao. Nchi hii twendeni pamoja kama mama anavyotuomba kila wakati, wote twende pamoja na tuhakikishe nchi hii inajengwa, nchi hii inakuwa na amani. Choko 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 zile tuache. Mama, imetosha. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, ni kutoka katika ukumbi huu wa Diamond na tuko na DJ anaitwa DJ Sweet Lady ambaye ameweza kufanikisha mambo haya yakaweza kusikika kwa vizuri kabisa hapa. Tutakwenda kuzungumza naye akiwa kama mwanamke pia ambaye ameshiriki katika jambo hili, lakini pia na nafasi kubwa ya kuhakikisha anaendesha mtambo huu mkubwa. Tusikie kutoka kwako. Mambo vipi?
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Sweet Lady, natokea Peramio DJ, Magic FM pamoja na Channel 10.
Ili jina ni jina halisi, jina la kwako au jina la kwako haswa ni nani?
Hapana, jina halisi naitwa Mwanaidi Adnani Msuya. Sasa la kazi sasa la kutafutia ugali ndio DJ Sweet Lady. Yes.
Hongera sana. Nikupongeza pia kwa kazi yako sana, nafasi ulionayo ni ngumu, lakini nitamani kusikia kutoka kwako. Hii uliisomea au ni utundu tu na baadaye labda ukaamua kwenda?
Nisitumie kauli ya kusoma, niseme kujifunza. Sababu sikwenda shule ile ya kukaa kupata cheti. Ila ni hii ya mtaani, kwa sababu ni kitu ambacho tayari nikawa na matamanio nacho, nikapata mafunzo kwa watu tofauti tofauti. Basi na mimi leo inshallah Mwenyezi Mungu kanibariki kidogo na naonekana.
Na ninafanya matukio makubwa.
Hongera sana. Na kazi yako ya kwanza, ni nani alianza kutambua nafasi ulionayo hii ya DJ?
Wa kwanza kunitambua ilikuwa ni Peramio. Peramio ndo wa kwanza kunitambua na kuanza kunionyesha kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo kwa ukubwa ambao wamenipa wa kutumia vyombo vyao, I mean hizi mashine, ndipo nikawa napata idea kubwa ya kufanya mambo makubwa zaidi. Ndipo nikaanza kutengeneza clip za chama na nikaonekana na viongozi wa chama. Mwisho wa siku nikaanza kuchukuliwa kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi na mpaka leo natumika kwenye masuala ya serikali kama hivi.
Hongera sana. Kwa hiyo toka umeanza sasa kutumika kwenye chama una muda gani mpaka sasa hivi?
Nafikiri hata mwaka hujaisha, kwa sababu nimeanza kutumika na chama mwaka jana wakati wa kampeni za chama. Yes.
Kwenye kazi yako hii ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Kwa sababu wewe ni mwanamke na hii kazi ninavyoiona sio kazi rahisi. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Kwa sasa hivi changamoto naweza nikasema ni vishawishi, lakini kwa sisi wasichana acha tu vije, kwa sababu visipokuja napo utaanza kujitafuta kwamba kwa nini mimi. Hiyo ni changamoto kwa sababu inakuwa ni usumbufu ambao unapitiliza, lakini changamoto ni nyingine, ni kwa sababu ni kazi ambayo inaangaliwa kwamba ni kazi inatumika sana na wanaume. Kwa hiyo wanawake tunapokuwepo, kwa mfano mimi nafanya kazi za ukumbini. Watu wakitoka, unajua mkoani ma DJ wa kike hawapo sana. Kwa hiyo wakija wakiniona DJ wa kike, watu hawaendi mbele kucheza, wengi wanakuwa wananiangalia na kunichukua kamera. Wakati mimi nahitaji vibe lile la watu kwenda mbele na kucheza. Yeah. Kwa hiyo nayo pia ni changamoto. Hawachezi, wanakuangalia. Yes.
Yaani unakuwa kama kivutio kwao sasa. Familia ilichukuliaje walivyokuona unaingia kwenye fani hii? Kwa sababu wanajua pia ni sekta ambayo inakuwa na challenge nyingi. Pengine walipokeaje kama baba au mama kuona kwamba labda huyu mtoto ameingia huku, si ndo ataenda kuja kuwa muuni kabisa na nini?
Kwa mama haikuwa shida sana. Kwanza ni mtu ambaye alikuwepo bega kwa bega na mimi. Yes, lakini kwa baba ilikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa natoka usiku, narudi usiku. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa anaipinga sana. Haiwezekani mimi niwe ndani, wewe unakuja kunigongea mimi nikufungulie.
Usiku.
Yes, kwa hiyo ikawa ni mtihani kidogo, lakini kwa sasa hivi alivyoona niseme mafanikio ya viongozi na Watanzania kunipokea vizuri. Yes, kwa hiyo wazazi wangu wote sasa hivi wako na mimi bega kwa bega sana.
Ameshalipokea.
Wamelipokea vizuri sana.
Kupitia siku hii ya leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya kidemokrasia. Nafasi ya mwanamke wewe unaizungumziaje? Wewe ukiwa kama ni mwanamke pia na ambaye uko kwenye nafasi hii.
Mwanamke ni jeshi kubwa sana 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 sana. Na kama ulivyosikia speech ya mama pale, katupa ujasiri mkubwa sana. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke ni kubwa sana kwa Tanzania, especially kwa mama yetu mpendwa Samia Hassan Suluhu ambaye ametuonyesha kwamba kweli sisi wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo ni si explain sana, tubaki hapo kwenye mwanamke ni jeshi. Yes.
Asante sana na kila la heri kwenye kazi yako.
Nashukuru sana, karibuni.
Asante.
Thank you.